Ni kilio cha wakaazi wa Mirira, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, hapa shughuli za uchimbaji na upasuaji wa kokoto zikiathiri nyumba zao. Tangu kuzinduliwa kwa viwanda vya kupasua kokoto ya kutengeneza barabara ya Kenol kupitia Sagana hadi Marua, hali ya mazingira na maisha ya kila siku ya wakaazi wa eneo hilo yametatizika sana.
For the residents, due to blasting and other mining activities that are involved, we have experienced destruction of properties, we have experienced dust, we have experienced harm affecting our animals. And so the residents have been requesting our intervention and the intervention of the government to ensure that their livelihoods and their properties is protected.
Uchafuzi wa hewa unachangia wengi wa wakaazi kuathirika kiafya, hasa kuathirika kwa mapafu na kina mama kupoteza mimba changa, juhudi zao za kuafikiana na wamiliki wa viwanda zikiambulia patupu.
What the residents have been requesting, and they have been trying to communicate to the contractor these same issues, is that they would request that a few areas, like the roads, a few roads within the society or rather the community, maybe a dispensary, maybe a borehole. This is what they would request from the contractor now that these activities are taking place within their region. It has been a challenge to push these requests to the contractor.
Na hiyo yote iko pending. CS wetu, PS wetu wamefuata na wamesema by second week, within 2 weeks watakuwa wamerekebisha, wamejirekebisha.
Aidha, wakazi hao walipata hakikisho la kufidiwa kwa athari walizopata. Hapa pia katibu katika Wizara ya Madini Elijah Mwangi akiutoa wito kwa shirika la NEMA kutathmini hali ilivyo na kuelekeza jinsi shughuli hiyo inapaswa kuendeshwa.
So we have had a sitting with the management of the two companies that are carrying out extractive of ballast and aggregates, and we have agreed that the grievances that are raised by the community shall be addressed within the next 2 weeks. That is the issue to do with compensation for the damages to their property, to their livestock, to their houses, the damages due to affluent flow of waste, including blasting, vibration, to be reduced.
Fredrick Wambua, Undugu TV.